Okay, nimekutana na Q BOY Msafi himself na ni kwenye uzinduzi wa EP ya Young D Young Dar es Salaam. Q Boy, inakuwaje mzee wangu?
Mimi niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Hatujabadilisha hii, mwaka unaenda kuisha.
Hii bana ndo stunt ya kila mpambanaji kwa sababu nowadays watu walikuwa wanasema mwisho wa mwezi ndo siku ya kuwajua watu ambao wanakula bata. Lakini nowadays mtu asubuhi anapambana afu jioni unamkuta tu ana ndio.
Bana, watu wamekuwa wakimzungumza Q Boy na maisha yake mengine. Muziki tumeacha kabisa kufanya, tuna focus na mambo ya fashion na vitu vingine au
Hawa watu achana nao. Wewe hawa watu washafanya nini? Achana nao, hawa watu watakuchanganya bro. Mi watu bana, mi nishaonaga tu watu bana, sio watu wazuri. Kwa hiyo ukisema tuishi tu kisa watu itatukosti. Ila nachoona tu acha wao waendelee kusema. Kwa sababu kwenye focus ya wao kuendelea kusema wanakuwa wanakujudge, ina maana wanapoteza muda wao au bando lao kwa kukusnitch au kwa kukuongelea mazuri. Kwa hiyo acha waendelee kusema tu, tuendelee kuishi hivyo hivyo kwa sababu hatuwezi kuibadili nyeupe kuwa njano.
Focus yako iko kwenye nini hasa sasa hivi? Maana duka pia lile silioni, lakini naona tu kuna harakati fulani hivi zinaendelea. Juzi kati hapa pia nimekuona na Masauti, kuna lolote?
Nimejifunza kuwa private sana, low profile inanitengenezea vitu vingi na ndio maana unaona sio mtu wa kupiga kelele. Lakini kwangu mi naona kama nimekuwa kwa sababu moja ya kutangaza mafanikio ni moja ya kutangaza uadui na fitna. So mi sihitaji niwe moja ya watu ambao watatengeneza fitna kwa sababu bado nahitaji wale ambao watakaonitengenezea fitna wanipe riziki pia. Kwa hiyo mi nasimama mimi kama mimi na kila adui namuonyesha smile kwa sababu adui pia anaweza kuwa rafiki afu na rafiki pia akawa adui.
Watu wanaosema Q Boy ameshuka kimuziki, hawa ambao pia wanakufuatilia na vitu vingine kama hivi, neno lako ni lipi kwao?
Mimi niwaambie tu wanitafutie ngazi. Wanitafutie ngazi kwa sababu unajua hizi vitu bana. Ukimwona mtu ameshuka mtafutie ngazi apande. Ila challenge haziwezi kukosa. Challenge zipo na tunaendelea kuishi nazo, ila ndio maana kupo unakuta watu ni usiku hapa nao ni usiku, kesho kutakuwa mchana. Kwa hiyo unapoliona giza haimaanishi kwamba mchana hautafika. Kwa hiyo tujifunze kupitia njia hizo vitu, kwa sababu mi nimejifunza vingi kupitia njia ya movement wa kutokuwepo na watu, nipo na watu. So Mungu anaweza kukufundisha vitu vingi, akakutuma sehemu uweze kujua kile usichokuwa unakijua na ukapata challenge. Nafikiri nimepata challenge nyingi na nao nina degree na masters.
Haya, challenge za mtaani tu. Okay, kitu kizuri sana. Nimeona umebadilisha pia namna ya muonekano wako wa nywele, na tuliona pia ulipitia kipindi fulani hivi kigumu mpaka tukaona Q Boy anahitaji msaada fulani na vitu vingine kama hivyo. Ilipelekea pia hiyo kutafuta msaada wewe kuweza kutoa dread zako ambazo zilikuwa zikikutambulisha, zikutengenezea muonekano fulani hivi mzuri, muonekano wa hela wanasema.
No, kiukweli mi sipendi watu waendelee kujaji wanachokiona kwa sababu nyuma ya ukweli unaouona kuna ukweli mwingine ambao wewe usioujua. So ile situation kama umeiona ya mimi sijui nakula madawa, sijui nimetoa rasta, nimeuza rasta na vitu kama hizo, nilijaribu kuchallenge akili za watu kwamba hizi vitu zinakuwepo na zinabadilika, zinarudi, zinakaa kwenye level. Kwa hiyo ukiniona mimi nimefanya style kama hii, huwezi jua kesho kutwa mimi nahitaji kushoot, nina vitu vyangu vipo nyuma ambavyo vinahitaji kumuona Q Boy ambaye ni decent, Q Boy bado young, Q Boy bado mtu fulani hivi ambaye hana vitu vingi. Kwa hiyo kuna episode, kuna Pambox na shoot, kuna kipindi changu nafanya. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana, ndio maana nikasema nahitaji kuishi low profile au low key ili nachokifanya mtu umfikie ujumbe tu, sio nianze tena kumwambia jamani, unaona nimenyoa nywele, kuna hapana. Yani kuna vitu vingine unavitengeneza ili viweze kwenda Kwa surprise. So siwezi kutoa exclusive ya kitu ambacho nachoenda kufanya, lakini ukiona nimebadilika hivi kuna sababu. Ila pia sio lazima ni share na kila mtu, wale wanaonizunguka au madirector zangu, wale ambao naishi nao wanajua ni kwa nini.
Mwishoni mwa mwaka huu tulikuwa pamoja kwenye safari ya Kigoma na vitu vingine kama hivyo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitajwa kutokuwa sawa na Diamond Platnumz mpaka ikaenda ikaisha hivyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi mimi naamini nyinyi mtakuwa mna mahusiano mazuri tu. Sio kama vile ambavyo watu walikuwa wakifikiria zamani.
Moja ya kitu ambacho kipo wazi, Diamond ni my brother, ni moja ya watu ambao mpaka unaniona hapa kuna msaada mkubwa sana kiasi kwamba kama mtu aliweza kukufanya ukala kwake, ukalala kwake, akakupa hela bana, hii utafanya kitu fulani, ina maana ana msaada mkubwa kwako, si ndio? Kwa sababu walikuwepo watu wengi kama wewe na walikuwa wanahitaji ule msaada afu na wakuupata. Kwa hiyo cha muhimu mimi ni kurudisha fadhila. Naweza kuwa ni sina kile ninachoweza kumpa, lakini basi hata asante asiipati kutoka kwangu itakuwa sio vizuri, hata Mungu apendi.
Maneno anasema unajua, na tunakutana nao pia huko mtaani. Chanzo cha Q Boy kutokumuona hapa ambapo alikuwepo zamani ni Zari. Maneno anasema hivyo ya watu. Na sasa hivi tunamuona Zari yuko Bongo. Wewe na Zari mko sawa?
Mimi na Zari tupo sawa na siamini hizo rumors kama zipo. Oh, nafikiri labda zinaweza kuwa ni za kutengenezwa, lakini sina uhakika wa hicho kitu. Lakini Zari mimi nipo naye sawa, Diamond nipo naye sawa, WCB chama Lawana nipo nao sawa, yani nipo vizuri na wao, yani tupo kama mzani yani.
Umekuwa ni mtu wa low key sana.
Sini.
Maybe pia umeshawahi kwenda kukutana nao, hujawahi tu kupost. Imewahi kutokea hivyo?
Sasa ndio maana nikasema mimi sio tena ile level ya niko WCB unione nimechukua picha kwamba nimejiselfie, kwa sababu nikwambie tu kitu, mimi nilikuwa na Diamond lakini mpaka hata kuwa naye picha zangu kwenye akaunti yangu ambayo ni ya mwanzo iliibiwa hazikuwa zinazidi 2 au 3. Kwa hiyo kila mtu ana target yake. Kuna mtu anatafuta fame, mimi sipo busy nao kutafuta fame bro. Mimi nilianza kuwa celebrity, nikawa msanii. It's all about, yani unajua kuna vitu ambavyo age yako pia inakukatalia kwamba huwezi kufanya vitu ambavyo vinaweza kukucost. So niseme tu kwamba kuna vitu vingine tusha over, yani kwamba huwezi kumuona mtu eti mimi niko huku, hapana. Ni vitu yani nafikiri I'm too big for that.
Yeah, okay. Mashabiki wanapaswa kufahamu nini kutoka kwa Q Boy hivi sasa? Tumekuona kwenye uzinduzi kama huu hapa, tunakuona mtandaoni unapost mara moja moja. Nini ambacho mashabiki zako wanapaswa kufahamu kutoka kwa Q Boy kwa sasa hivi?
Hii sasa inabidi waingie YouTube, kuna ngoma nimewawekea inaenda kwa jina la Foleni. Nimefanya South Africa, sehemu moja kunaitwa East London. Naamini ni ngoma kali kwa sababu nimejaribu kuchukua ile vision ya watu tunavyoishi chini ya $1 na kuweza kutazama kwamba kumbe tunaweza kufurahia tu haya maisha, ukizingatia mimi sio kwamba maisha ya kishua siyajui, umeona, lakini kurudi mtaani pia kumenifunza kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa navisikia. Unajua ile mifano unasikiaga kwamba kosa nauli, poteza nauli. Sasa hizo vitu ukikutana nazo sasa umepoteza nauli ndo yani akili inakaa sawa, sio usikie kama hadithi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, ndio maana ikatoka Foleni, Foleni ilivyotoka. Naamini ni ngoma kali, lakini nyuma yake pia kuna Kongoro na nao kuna kazi mpya ambazo zipo. Sasa nimekataa kuwa ndani ya boksi la mashabiki zangu kwa sababu tumekuwa tunaahidi vitu kama hivi. Ilitakiwa nitoe ngoma juzi kati, network ika shut down, umeona? Kwa hiyo kama ingekuwa nimetoa promise ingekuwa imenicost kwangu mimi, kwa sababu mashabiki pia wanahitaji ile date ule point ndo uwe nde nayo sambamba. So kuna vitu ambavyo pia vinatuziwia lakini vinakuwa nje ya uwezo wetu.
Sawa. Nilikuwa napiga story na my brother Q Boy, nafikiri anaenda kusikiza EP ya Young Dee, ametupia na nini, yuko fresh. So asante bro kwa time yako.